Daraja la JP Magufuli almaarufu daraja la Kigongo Busisi ni daraja linalojengwa na serikali katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza. Daraja hili litaunganisha eneo la Kigongo katika wilaya ya Misungwi pamoja na eneo la Busisi katika wilaya ya Sengerema, maeneo ambayo yametenganishwa na Ziwa Victoria.
Daraja hili linajengwa na mkandarasi anaitwa China Civil Engineering Construction Corporation akishirikiana na China Railway 15 Bureau Group, zote ni kampuni kutoka China. Lakini daraja hili linasimamiwa na mhandisi mshauri ambapo ni muunganiko wa makampuni manne. Kuna Yushin Engineering na Cheil Engineering, zote ni za kutoka Korea Kusini. Kuna Lina Consulting kutoka Italy na Afrisa ya hapa Tanzania.
Kwa sasa wananchi wanategemea vivuko kuvuka upande wa pili, hali ambayo kwa kiasi kikubwa inakwamisha kasi ya maendeleo kutokana na wananchi kusubiri kivuko kwa zaidi ya saa 1 hadi 2 kutoka pande zote za Kigongo na Busisi. Daraja hili likikamilika, dakika 4 hadi 6 pekee zitatosha kuvuka upande wa pili.
Daraja hili lina manufaa mengi ya kiuchumi na kiusalama. Kiuchumi ni kwamba daraja hili ni kiungo kati ya mpaka wa nchi ya Kenya na Tanzania na hadi mpaka wa Tanzania na Rwanda, Burundi na Uganda vile vile. Kwa hiyo utaona kwamba kuunganisha sehemu hii ya Ziwa Victoria kwenye hii barabara, kwenye ushoroba wa barabara hii kutasaidia sana wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa urahisi. Kama unavyojua, kwa kutumia kivuko hapo watu wanakaa hapa masaa zaidi ya mawili wakisubiri kuvuka, lakini kwa daraja hili litakapokamilika, wananchi watatumia si zaidi ya dakika 4 kucross hapo kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo shughuli utaziona zinafanyika kwa haraka za kiuchumi na kiulinzi. Kama unavyojua, kama kutatokea shida yoyote ni rahisi kucross hapo kuwahi kwenye eneo la tukio, na vile vile linasaidia kupunguza ajali za vivuko vya majini. Unajua vivuko vya majini ni very risk, eh? Kwa hiyo kwa kutumia daraja hili angalau unakuwa na uhakika wa usalama wa wasafiri.
Kukamilika kwa ujenzi wa hili daraja kutachochea fursa nyingi na kubwa kiuchumi. Kwa maana kwa sasa kuna wavukaji wanavuka kupitia vivuko ambavyo vinatumia takriban masaa 2.5 mtu kuvuka, lakini daraja hili likikamilika itakuwa ni dakika 4.
Kutokana na umuhimu wa eneo hili katika kufikisha huduma za kijamii kwa wakazi wa pande zote mbili, daraja hili pia litakwenda kuchochea uchumi kwa wananchi na taifa kwa ujumla, kutokana na uwezo wa daraja hili kuunganisha nchi za Afrika Mashariki na Kati, ikiwemo Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo, nchi ambazo wakazi wake huingiliana na Watanzania katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo biashara pamoja na shughuli za kijamii. Zaidi ya shilingi bilioni 716.3 zinatumika na serikali kujenga daraja hili lenye urefu wa kilomita 3.2 ambalo pia likikamilika litavunja rekodi kuwa daraja la sita kwa urefu katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Nimpongeze mjenzi namba moja. Mjenzi namba moja hapa ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuja hapa miezi 3 iliyopita, leo hali ni tofauti, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukiangalia daraja letu sasa, beam zimeshaanza kutandikwa kwa upande huu wa huku. Manake nini? Baada ya kutandikwa beam, inayofuata ni kuweka hivyo hivyo mnaita nini? Slab. Baada ya kuweka slab ambazo zinafanya kama ni formwork, then tutaanza kuweka zege, alafu tunaweka lami. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, na sasa inaonyesha kwamba daraja letu hili la Kigongo Busisi linaelekea kumalizika. Itapofika mwezi Machi, kazi nyingi za kwenye maji zitakuwa zimalizika. Kazi zitazobaki ni za kufanya juu ya daraja, ambazo kitaratibu kazi hizo zinakuwa rahisi kuliko kufanya kazi chini ya maji. Na tunaamini kwa baada ya mwezi Machi spidi ya ujenzi itaongezeka sana, na tunategemea itapofika mwezi wa April, Mei mwakani daraja hili litakuwa limemalizika. Daraja zuri, daraja ambalo linajengwa kwa viwango, na ni daraja ambalo litakuwa linazungumzwa katika nchi zote za East Africa Mashariki.
Hili daraja zuri. Kwa hivyo nampongeza tena Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa fedha. Tuna miradi mingi ya ujenzi. Sisi wizara yetu tunasimamia miradi mingi ya ujenzi wa reli, ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli, mambo mengi tu.
Tumekagua daraja letu na tumejiridhisha na maendeleo mazuri ya daraja linavyoendelea. Kwa sasa kama tulivyoona limefikia asilimia 67.25. Kwa leo ni maendeleo mazuri, na kama tulivyosema awali, daraja hili ni imani yetu sasa tunatarajia litaisha mwakani, litakuwa limekamilika na watu wataanza kupita juu. Na kama mkandarasi tulivyomhoji, mwezi wa 3 ataanza kuweka ile sasa deck slab ambayo ni hatua sasa ya mwisho kule juu ya watu waweze kuanza kupita juu.
Tunafanya ukaguzi wa jumla wa mradi wote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ambayo tumefikia. Tunaangalia kila point kwamba je, mradi unajengwa kutokana na viwango vilivyopo kwenye mkataba, na baada ya hapo huwa wanatupa maelekezo na maboresho namna gani ambavyo wanatakiwa tuweze kuendelea kufanya kazi katika ubora unaotakiwa, na sisi huwa tunachukua hayo maelekezo tunayafanyia kazi na kuhakikisha kwamba mradi unafanyika kwa viwango hivyo na kwa muda ambao uliotarajiwa.
Kazi ya ujenzi inaendelea kwa kasi katika daraja la JP Magufuli, ujenzi ambao umekuwa chachu ya ajira kwa Watanzania ambao hupata mkate wao wa kila siku kupitia ujenzi huu.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Suluhu Samia kwa nini yake mradi huu kuuleta. Kwa kweli tunampongeza sana kwa sababu kwa sisi wananchi wa hali ya chini tumepata yani tuseme kama ajira fulani ya kutusaidia kukidhi mahitaji yetu pamoja na familia zetu. Isingekuwa mradi huu ingekuwa ni shughuli nyingine ni nzito sana kwa kweli. Kwa sababu tunampongeza sana mama rais wetu. Kwa mwezi angalau tunajitosheleza mahitaji yetu, matumizi yetu na watoto na familia wanasoma nani? Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Vijana wengi tu tumepata ajira kubwa. Pili, imetatua changamoto ya kivuko. Kiukweli bwana, kivuko wananchi wanapata shida sana. Alafu pia kwenye swala ajira limetukwamua. Kama mimi nimetoka Mtwara nimekuja hapa nimepata ajira kubwa, na mpaka sasa hivi tangia mwaka jana niko hapa natatua shida za kifamilia. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nyumbani pia na nimejenga nyumba japokuwa sio kubwa sana, lakini kwamba ninajua nikirudi nyumbani na sehemu ya kujihifadhi. Kwa maendeleo ya huku huku mjini, kama unavyojua maisha ya mjini tena bado hatujafikia hapo kusema kwamba labda tutanani, ila kiwanja nishachukua hapa hapa Mwanza, maeneo ya Usagara nishachukua tayari, isipokuwa kadri inavyozidi kwenda, kama ajira itaendelea hivi hivi, naweza nikapata kujenga tena hapa hapa Mwanza.
Cha kwanza experience imeongezeka sana toka nimalize chuo hapa ndo nimekuja kufanya kazi kama sehemu ya pili, lakini experience ni kubwa sana ambayo imeongezeka. Of course hela napata, naendesha familia na mke na mtoto mmoja, nimejenga kupitia kazi, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais ambaye ameleta mradi?
Kwanza nampongeza kwa kutengeneza mradi mkubwa kama huu. Pili, na kama ushauri, kama ikiwezekana tukimaliza mradi huu atengeneze miradi mikubwa mingine, sio tumalize hapa tuende mtaani. Pia nampongeza kwa kuwa vijana wengi tuko tunajishughulisha na mradi huu na maisha yanaendelea kwenye familia.
Kwa ujumla tu mradi huu kwa kweli kwangu mimi binafsi umenisaidia kupeleka watoto shule, nalisha familia, mahitaji yote muhimu na kidhi, pa kulala watoto, chakula na vitu vingine vingine kama nguo, madaftari na vitu vingine. Cha kwanza ni pongezi nyingi sana. Kafanya jambo kubwa sana ambalo inatakiwa pongezi nyingi sana. Vijana walio wengi mazingira haya na nje ya mazingira haya wamepata ajira kwa ujumla tu. Kwa kweli ni fursa kubwa kwa vijana na wengineo pia ambao wanataka kuja kujiunga hapa, ikiwezekana basi waje, ikiwa tu kuna nafasi kutokea basi waje, maana kwa kweli daraja hili au mradi huu kwa ujumla tu umepunguza ukali wa maisha kwa vijana. Hilo Mheshimiwa Samia nampongeza sana sana sana.
Kujengwa kwa hili daraja kumetengeneza ajira zaidi ya 1024, ambapo katika hizo ajira 94% ya waajiriwa katika huu mradi ni wazawa.
Wahandisi wa ndani nao wapo kazini hapa kujifunza na kuvuna maarifa ya teknolojia ya ujenzi wa daraja hili ambalo ni daraja la kwanza kubwa na la kipekee kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania.
Sisi mainjinia wa Tanzania tunafarijika sana kuwepo kwenye miradi mikubwa hii ya mikakati, na tuna hamu kubwa ya kwa hizi teknoloji tunazozipata na uzoefu tuliopata, tuna hamu kubwa kwamba ipo siku na sisi wa Tanzania tuweze kusimamia miradi yetu sisi wenyewe ikiwa kama ni Watanzania kwa kuweza kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunamwomba Rais aendelee kubuni miradi mingine zaidi mikubwa kama hii, ambapo sisi wataalamu wa Kitanzania tuendelee kuonyesha uwezo wetu wa kufanya kazi na kuendelea kupata uzoefu zaidi.
Kiukweli mimi kama engineer ambaye niko on job training, yani ninachukua mafunzo katika daraja hili, ninaona kuna manufaa makubwa sana. Kwanza kabisa ni nafasi ya kipekee kabisa kupata nafasi ya kujifunza teknolojia inayoendelea katika daraja hili, kwa sababu madaraja haya ni machache na tunategemea huko mbeleni kupata madaraja mengine kama haya. Maanake knowledge tunayoipata hapa itatunufaisha pia kwenda kutekeleza na kuitumia kwa ajili ya usimamizi na ujenzi wa madaraja mengine ambayo yatakuja huko mbeleni. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri na teknolojia ya kisasa ambayo hata sisi Watanzania wenyewe kwa jinsi ambavyo tunajifunza na kuielewa itatusaidia baadaye. Itabaki kuwa ni vifaa tu vije, lakini usimamizi na namna ambavyo daraja hili linajengwa kwa kutumia teknolojia ambayo tumeletewa kwa sasa ni vitu ambavyo kwa kweli ni interesting na tunashukuru kwa kweli tunajifunza vitu vingi sana hapa. Kubwa ni teknolojia ya ujenzi wa madaraja marefu, extra dose the bridge, kuanzia mwanzo wa kuanza nguzo za msingi mpaka hapa ambapo tumefika kwenye kuta. Mambo ni mengi sana, namna ya ujenzi wa kuto kutoa maji kama tulivyozoea za maji, tunajengea juu na kupeleka chini bila kugusa maji, ni teknolojia mpya pia. Lakini pia hata quality, ubora wa zege ambayo inatumika hapa. Tumeshazoea kutumia zege kila maeneo mbalimbali ambayo tumeshafanyia kazi, lakini ubora pia wa zege wa eneo hili umezingatia hali ya maji iliyopo, kina cha maji kilichopo, lakini material ambayo yanapatikana eneo letu la Tanzania. Kwa mfano, simenti tutatumia Twiga simenti, kokoto tutachukua hapa hapa kwenye mawe yetu maeneo yale kule ambayo yanaonekana kuna crusher. Maji ni haya haya ya kwetu, vitu ni vile vile vya kwetu, lakini kumeongezewa ubora kidogo ili zege letu liweze kustahimili. Kwa hiyo ni teknolojia kwa kweli nzuri na ni ya kujifunza na ya kujivunia sana, ambapo pengine itakuja kutumika kwenye madaraja mengine.
Kazi hufanyika hapa usiku na mchana, lengo likiwa ni kukamilisha ujenzi wa daraja hili kwa wakati ili lianze kutoa huduma kwa wananchi. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza ujenzi wa daraja hili kwa 100% kwa kutoa fedha kwa mkandarasi kwa wakati, hali ambayo imesababisha ujenzi wa daraja hili kutokwama hata kwa siku moja.
Mheshimiwa Dr. Mama Samia, kwa kweli kwanza tunampongeza. Juhudi anayoionyesha ni kubwa sana kwenye miradi. Ana miradi mingi sana, mingi hapa nchini, lakini JP Magufuli Bridge ameipa kipaumbele. Kweli analipa kwa wakati. Kweli hatuna changamoto ya kusema kwamba mradi huu utasitasita usiendelee, unaenda vizuri. Watu wanafanya kazi usiku na mchana. Mpaka kufikia hatua ya watu kukubali kufanya kazi usiku na mchana, maana yake wanaridhishwa pia hata ya mapato ambayo wanayapata pamoja na hali halisi aidha ya usalama, hali halisi ya kipato ambacho wanakipata, ndio maana wana nguvu hata ya kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tunampongeza pia kwa juhudi hiyo, lakini pia tunamuomba atafute miradi mingine, abuni miradi mingine kama hii, ili hii elimu tunayoipata hapa tusikae nayo vichwani, twende tuitafutie sehemu nyingine ya kwenda kupractice, ili na sisi tujivunie kwamba Watanzania tulichukua knowledge kutoka kwa Wachina pamoja na Wakorea ambao ni wasimamizi. Leo hii sisi tunaipractice wenyewe kwenye miradi mikubwa na mizuri kama hii.
Sisi mainjinia wa Tanzania tunafarijika sana kuwepo kwenye miradi mikubwa hii ya mikakati, na tuna hamu kubwa ya kwa hizi teknoloji tunazozipata na uzoefu tuliopata, tuna hamu kubwa kwamba ipo siku na sisi wa Tanzania tuweze kusimamia miradi yetu sisi wenyewe ikiwa kama ni Watanzania Kwa kuweza kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunamwomba Rais aendelee kubuni miradi mingine zaidi mikubwa kama hii, ambapo sisi wataalamu wa Kitanzania tuendelee kuonyesha uwezo wetu wa kufanya kazi na kuendelea kupata uzoefu zaidi.
Kazi hufanyika hapa usiku na mchana, lengo likiwa ni kukamilisha ujenzi wa daraja hili kwa wakati ili lianze kutoa huduma kwa wananchi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza ujenzi wa daraja hili kwa 100% kwa kutoa fedha kwa mkandarasi kwa wakati, hali ambayo imesababisha ujenzi wa daraja hili kutokwama hata kwa siku moja.
Wa malipo, mkandarasi mpaka sasa hatudai chochote. Amesha raise invoice za malipo 14 ambapo yote ameweza kulipwa kwa wakati. Kwa kweli pesa katika huu mradi tunapata kwa wakati. Mkandarasi na mhandisi mshauri mpaka sasa hawatudai chochote. Sisi tunawadai kazi.
Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Kazi hiyo anayoifanya ni kuhakikisha kwamba mkandarasi anapofanya kazi na anapotoa certificate yake ya malipo analipwa ndani ya muda. Mpaka sasa mkandarasi hadai, amelipwa pesa zote, na mradi huu ni mkubwa. Kwa mwezi mmoja mkandarasi anao uwezo wa kuzalisha kazi ambayo inakwenda takriban bilioni 20. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja mkandarasi anaweza akatoa madai ya bilioni 20, lakini Mheshimiwa Rais analipa kwa wakati. Ndio maana kazi mnaona zinafanyika usiku na mchana.
Ndio sababu mnaona kwamba mradi huu unaenda kwa spidi kubwa, sababu Mheshimiwa Rais ameweka nguvu zake zote kwenye mradi huu. Haijawahi kutokea katika miradi yote iliyonao Tanzania, mradi ambao unapewa kipaumbele kikubwa ni mradi huu, kwa sababu ni mradi mkubwa wa kimkakati, kwa sababu ni mradi wa mfano, ni mradi ambao utabadilisha maendeleo makubwa ya nchi yetu. Mimi kama wizara ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hatulalamiki kuhusu pesa ya miradi hii na miradi mingine. Wale wanaosema kwamba mradi wa Kigongo Busisi umesimama waje waangalie wenyewe hapa. Mwenye macho haambiwi tizama. Watu wa Mwanza mnaona. Mimi nimekuwepo miezi mitatu iliyopita, leo nimeona mabadiliko makubwa. Bimu hizi zinapelekwa mpaka mwisho. Bimu moja hii ina uzito wa tani 90. Nani kama Mheshimiwa Samia? Hakuna. Lazima hii tu appreciate kazi anayofanya Mheshimiwa Rais. So watu wanakuwa wanasema oh, sijui mradi umesimama. Waje waone. Sitegemee watu wa Mwanza kama watasema maneno hayo, kwa sababu wanaona. Mtu aloko labda Kibondo wapi haoni, ndio atasema maneno hayo. Lakini naamini Watanzania wakiona hizi picha, wakiona hii inavyoendelea, ninaamini wata appreciate kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais, wata appreciate kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Sisi tuna wajibu, mainjinia mna wajibu, endeleeni kusimamia hii kazi mzuri, tuimalize kwa viwango tulivyokubaliana. Pili, hili ni darasa tosha. Tuwape vijana wetu, wanafunzi wa Kitanzania waje wajifunze hapa. Fursa hii haitotokea tena. Hatutotokea pengine huko miaka 5, 10, sijajua, kujenga daraja kubwa kuliko hili. Kwa vile vijana hawa tuwape fursa waje wajifunze.
Mpaka sasa ujenzi wa daraja hili limefikia zaidi ya 67%, huku ujenzi wake ukitarajiwa kukamilika mwaka 2024. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mimi ni James Lerombo.